Nakumbuka hii mara pili inafanyika.
Ndio.
Mara kwanza wakati Simba anafungwa na Mtibwa Kombe la Mapinduzi,
Kombe la Mapinduzi.
Ah, okay.
alitweet. Lakini uliona watu jinsi walivyo react. Niligundua kwa nini watu wengi walivali kwa jazba, haiwezekani ndio tokaje, sababu pia alikuwepo naye Swahibu
Nani?
msemaji naye alipublish naye inakuwaje uondoke bwana, najua Simba bado nakumbuka umesahau vizuri.
Ah, eh. Nakumbuka, nakumbuka.
Sasa safari hii naona kama katikisa kaona watu kama
Ah.
asi unajua sasa sisi watu kama makulabu hivi
Yaani, sio kweli bwana.
lakini muhimu kwamba mwenyewe kasema anabaki, yupo ndani ya Simba, anabaki kwa mwekezaji, na uzuri zaidi kwamba raha zaidi kwamba CEO ni mtu wa karibu wa mwekezaji. Kwa hiyo bado Simba yani inaonyesha mtu wa karibu kwamba si yupo katika ofisi pia ya mwekezaji, ya maana yupo katika ofisi mbili, kwa mwekezaji ile ofisi yake ile kampuni yake, na huko pia Simba Sports Club.
Unataka kumaanisha nini? Kwamba atakuwa anampigia pasi za mwisho.
Kwa ina maana ukaribu, na maana bado ile misaada yenyewe wao ile fantastic itaendelea kuwepo kama kawaida. Kingine mimi Edo, wewe ulikuwa miaka 80, mimi kidogo nianza 90 hapa. Hivi unakumbuka lini hizi Simba na Yanga zikawa zote zimesimama hivi?
Wengi huwa tunaamini mwaka 1993 Simba alifika fainali Kafu, Yanga akawa bingwa Uganda, Afrika Mashariki na Kati.
93. Na Yanga akawa bingwa kule.
Wanasema ule ndio mwaka pekee ambao kama vile zilikuwa si unaona hizo achievement eh?
Simba na Yanga zilisimama hivi. Yaani zilisimama hiyo.
Nalingana.
Na kweli nadra, na kweli
Lakini ni nadra sana. Yaani hiyo kitu lazima
Kama kaka kuona.
yani mashabiki wafahamu hilo.
wapishane.
Kwa hiyo 93 nakumbuka kwamba Simba ndo kafika finali huku, Yanga anakuchukua ndoo na kati.
Afrika Mashariki na Kati,
Yanga ndo timu pekee kutoka hapa Tanzania kuchukua ubingwa Afrika Mashariki na Kati nje ya Tanzania.
nje ya Tanzania.
Yanga ndo timu pekee chukua na kupa ulikuwa una za ndani kabisa nakupa hiyo.
Okay.
93 na 98. Yanga ndo timu pekee. Lakini Simba kachukua ila sana Zanzibar. Alichukulia Zanzibar.
Okay.
Sasa Zanzibar
Kuaminisha sasa hivi hapa kwa Simba.
sasa ndio nakwambia kuna dalili ya mvua ni mawingu. Nakupa mimi zichukua za ndani kabisa. Hivi vilabu vilivyo. Ukiona mmoja anasimama basi mwingine anashuka.
Mwingine anashuka.
Sababu nini?
Sababu kama hizi sio ndani ya kiwanja, inaanzaga kama hivi kwenye uongozi, yani huko mkwaruzano.
Nje. Mikwaruzano.
Sumbuka hata Yanga sababu kubwa ya kuja kina Molinga hapa.
Suguano.
Maki Yanga naye kama sio GSM mpaka mimi ningecheza. Kama sio huyu Ghalib mpaka mimi ningecheza.
Ungekamata namba ngapi ba?
Pale pale. Ungechagulia mwenyewe namba.
Katikati ba.
Ningecheza. Kama sio Ghalib, lakini umeona.
Hata Santos angecheza.
Lakini umeona
Hata Don Fumbo angecheza.
Ah, Tosi anacheza. Ah.
iko nena. Ya, kacheza Molinga shaka bana. Kacheza Ikpe. Sasa kwa Ikpe unaonaje? Kwa hiyo lakini baada ya kuwa imara katika uongozi, au hapo wanasimama. Yaani sio wamesimama, wanaanza kusimama. Kwa sasa hofu yangu na huku pia maswaibu nao sitaki waje wayumbe. Nataka tuone sasa Simba kasimama, Yanga kasimama. Tuone mpira. Yaani tupate kidogo hata mwaka mmoja kama mwaka 93. Tupate hata mwaka mmoja tuone kidogo yani Simba inaingia robo finali huku, kwa bingwa Afrika, Afrika mpaka nusu, afu huku Yanga naye anamtwanga mtu, anabeba ndoo unajua hata ya ligi.
Ndio. Nusu.
Tuone ni Azam anatoa shirikisho.
Azam anatoa kombe la shirikisho.
Umeona yeye?
Ndio, tunatawala tu yani.
Yaani tuone watu kidogo. Lakini si ikawa tena ile kinyonge ni kwamba huyu tena nicheme checheme huyu kasimama. Haipendezi. Wote wafanya wako hivi. Kwa hiyo nilimpigia simu
Nani?
Nani?
mwekezaji.
Ah.
Anapokea simu yako?
Umeonaje Ahmed wewe?
Sisi nimeanza nikakwambia mtu mzito wewe.
Aswaibu D.
Eh?
Mtu mzito. Kamba bana tafadhali. Fanya akasema hamna, tumemchagua try again atakaa pale Momo. Najua safari hizi nyingi sana. Nikasema mimi sijajua akasema Cuba na mimi nimepita Momo. Nikasema safari hapana. Safari sio sababu.
Sio kweli. Sio sababu.
Kuna jambo lingine.
Eh.
Akacheka sana.
Sports Arena.